Ba, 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 ba. Hey, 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 hey. Mapenzi ya pesa na dini imechukua nafasi ya upendo wa Mungu. Ndiyo maana Biblia inasema kupenda fedha ni chanzo cha uovu wa kila namna. Biblia haikusema kamwe kuwa na pesa ni dhambi. Tunapaswa kumpenda Mungu, hatutakiwi kupenda mali. Hiyo ni kweli. Jiepushe na uondoke kutoka kwa mhubiri anayehubiri juu ya kupanda mbegu na juu ya mafanikio badala ya neno la Mungu na wokovu, na wokovu, na wokovu, na wokovu, na wokovu. Yeah! Na jinsi wahubiri wanavyofundisha au kumwakilisha Mungu, wanamwakilisha Mungu katika mojawapo ya aina kuu za unafiki. Hiyo ni kweli. Alitufanya mimi na wewe kudhania Mungu atatutendea kulingana na kiasi cha pesa utakayompa. Hiyo siyo kweli. Wale ambao hawana pesa, je, hatima yao iko wapi? Jiepushe na uondoke kutoka kwa mhubiri anayehubiri juu ya kupanda mbegu na juu ya mafanikio badala ya neno la Mungu na wokovu, na wokovu, na wokovu, na wokovu, na wokovu. Hey! Wale walifika kwa sababu Yesu alisema maskini mnao pamoja nanyi siku zote. Unajaribu kuniambia Mungu anaweza tu kufanya kitu kwa watu walio na pesa? Yeah. Sitaki Mungu kama huyo, no, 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 sitaki. Mapenzi ya pesa na dini imechukua nafasi ya upendo wa Mungu. Hey. Jiepushe na uondoke kutoka kwa mhubiri anayehubiri juu ya kupanda mbegu na juu ya mafanikio badala ya neno la Mungu.